Samehe. Msamaha wangu ni huo, mmoja afe mwingine apone.
Samehe. Gaya sinuwe. Gaya sinuwe gaya. Gaya.
Haya, mmeshindwa, mnakufa wote.
Kwani shida nini?
We niambie unachokiwaza. Nitakusaidia hata kwa ushauri.
Yaani dadangu Love, yaani tu nikwambie, japo mimi mume wangu Kinyonga tumekosana, nani amenikosea, lakini mimi nimemkumbuka, nimemisi. Na sijui hata huko aliko anapitia wakati gani, wale watu wamemfanyeje.
Makubwa.
Nimemiss kweli mume wangu. Na sijui huko nilikomwacha anapitia wakati gani. Yaani sijui hata anapitia wakati, yaani sijui hata wale watu wamemfanya nini.
Yaani cha kukufanya wewe mengi usiwaze sana. Yaani mimi cha kukushauri, kama kweli unampenda mume wako na umemsamehe, wewe akija mpokee vizuri na usimjibu vibaya. Maana kumbuka haya ni maisha na kila mtu ana mapungufu. Na yeye unakuta alikosea bila kutegemea. Ushauri wangu ndio huo.
Shida dadangu Love, sijui hata atajuaje niko hapa. Yaani sielewi atajuaje niko hapa.
Atajua tu. Kama nakupenda mnapendana, atajua tu ulipo. Wewe kuwa na subira.
Sisi tunajua ni binadamu, hatujakamilika. Kila binadamu ana mapungufu. Na wewe ulipo hapo una mapungufu. Kama anakupenda atakutafuta mpaka atakupata. Hiki kijiji ni kidogo sana kwa mtu akupendaye.
Sawa dada.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo sasa, ndio uache kuwaza.
Hivi dada, hivi ushai kupenda wewe? Unajua mapenzi?
Haya mambo tulishayapitia. Kwa hizo ni changamoto za maisha. Mimi cha kukushauri usiwaze sana.
Sawa dada, nimekuelewa.
Ndio tuende ndani kwanza, tukaangalie miharakati, tupike tule. Punguza mawazo, sawa?
Sawa.
Basi twende.
Na njaa kweli.
Twende ndani.
Gani hapo?
Wewe nani?
Mimi ni mchungaji, ni mpako mafuta wa Bwana. Mbona unatembea na mti?
Mimi sioni, mimi ni kipofu.
Wewe ni kipofu tangu kuzaliwa kwako?
Hapana.
Eh.
Majuzi kati hapa tu ndo nimepata matatizo.
Wewe ni Bartimayo? Eh? Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Biblia inasema katika kitabu cha Luka na mstari wa 18. Mnasikia vizuri?
Ndio.
Kitabu cha Luka 4 mstari wa 18. Biblia inasema, ngoja nikusomee haraka haraka kijana, alafu tufanye maombi. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, tena kuwaacha huru waliosetwa, na kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika. Kijana, uponyaji upo kwa Bwana.
Ndio, na mimi nimo humo.
Uponyaji upo kwa Bwana. Unasikia?
Ndio, nimo humo kwenye upofu.
Upo tayari kuokoka?
Ndio.
Upo tayari kuokoka? Piga magoti nikuombee. Kuna nguvu ya kipekee ya Bwana. Weka fimbo chini, weka fimbo tu chini. Piga magoti nikuombee.
We Kinyonga, umekuwaje?
Na matatizo dadangu.
Matatizo? Matatizo gani hayo?
Piga magoti. Utanifuatisha kwa maneno mafupi haya. Sawa?
Ndio.
Sema Bwana Yesu, niko mbele zako mwenye dhambi.
Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi mwenye dhambi.
Naungama dhambi zangu zote
Naungama dhambi zangu zote nilizozitenda, iwe kwa kufikiri, iwe kwa kutenda, iwe kwa mawazo.
nilizozitenda, iwe kwa kufikiri, iwe kwa kutenda, iwe kwa mawazo. Bwana Yesu,
Ndiyo.
sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Fumba macho nikuombee. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru sababu wewe ni Mungu wa uzima. Tazama huyu kijana amezaliwa naona, lakini kwa nguvu za giza tu zimemteka na kumfanya sione. Ninaachilia nguvu yako na moto wako wa uzima, akawe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kama ulivyomponya Bartimayo, alikuwa kipofu na akaendelea kuona, katika jina la Yesu kuanzia sasa na akawe mzima. Ninaachilia uwepo wako na nguvu yako kuanzia sasa, akawe mzima katika jina la Yesu. Amen. Vipi? Ulisema unaitwa nani?
Ah, wewe unaniuza wewe kama nani? Ah?
Kijana, unataka kubadilika wakati Mungu aliyekuponya ulikuwa kipofu sio muda mrefu. Mungu amekuponya, unataka kubadilika?
Mungu au wewe? Mimi sijaponywa na Mungu, nimeponywa na wewe.
Mimi siponyi watu, Mungu ndiye anayeponya watu.
Wewe achana na mimi bana.
Kijana,
Nini? Au wewe ndio umefanya hili kosa, umenipofusha afu na leo unanitibutibu unaanza kunitishia amani.
mimi nimekufanyia maombi.
Wewe achana mimi kwanza, mimi leo na damu na makande. Makande nimeacha, nimeshindwa kula mchana kwa sioni. Achana na mimi bana. Wewe mimi sijaponywa na Mungu ba.
Kijana, Mungu amekuponya, unaanza kudharau neno lake la uzima.
Mungu au wewe?
Nakwambia ni Mungu tunayemwabudu. Mimi ni chombo tu natumiwa na Mungu, lakini anayekupa uzima ni Mungu.
Ah, achana mimi bwana, mimi naona kama unanichelewesha. Kwanza leo sijala makande kwa amani kwa sioni. Sasa naenda kuyafinya, unanichelewesha. Oh, achana na mimi bwana.
Kijana,
Wewe achana na mimi bwana.
we kijana,
Ehe.
we kijana, basi Mungu akutangulie.
Ah. Hivyo hivyo.
Nitangulie Baba, nitangulie Yesu, nitangulie Yawe, nifike salama. Nitangulie Baba, nitangulie Yesu, nitangulie Yawe, nifike salama. Stori ndefu dada yangu. Ila kiufupi tu nimepotezana na mke wangu.
Mke wako? Nani huyo?
Anaitwa Mengi.
Mengi.
Namfahamu alipo. Yuko kwa Lavu.
Mbona pajua alipo?
Napajua.
Samahani, naomba unipeleke.
Sawa, haina shida. Twende nikupeleke.